Yesu makofi mazuri. Endelea kuhusu the deliverance from hands of a man, kujikomboa kwa kutoka kwa mkono wa mtu. To deliver yourself from the hands of man. You know, everybody, kuna watu huwezi kuniambia ati hauna adui, huwezi kuniambia. You must have an enemy. No matter what, you must have an enemy. But how can you deliver yourself from the hand of a man? Because there are people, when they put you in their hands, they will control you. No matter hata uende mbali, and you are in their hands, they will just control you. They will send something to monitor your life. Na hiyo maisha yako haitakuwa vile ilivyo. They can shortchange your destiny. They can change your time, your period, anything that is good that God has proposed to you. Praise the living God. So you need to know, how can I deliver myself from the hand of a man? Nitajikomboa aje kutoka kwa mikono ya mtu ama mkononi mwa mtu? Maana mtu, ukiona mtu anatawala mtu, ako na uwezo juu ya huyo mtu. Kama sasa saa hizi nchi yetu ya Kenya tunatawaliwa, mtu amepewa sword, that is the president. Yeye ndiye ana power and authority, amiri jeshi iko, yeye ako na authority. Sasa kuna mtu anaweza kuwa na authority juu yako. Kwa biashara yako huyo mtu ako na authority. Kwa ndoa yako huyo mtu ako na authority. Kwa watoto wako huyo mtu ako na authority. How will you come out of that such a bondage and slavery of the hand of a man that is controlling your life? So you must be very sensitive in spirit when the time you need to know, am I being controlled in this financial area? Am I being controlled in my marital status? Am I being controlled in my education or the work of the place? Mahali ninafanya kazi yangu, am I being controlled? Until you know what is eating you, you cannot discover, you cannot recover out of it. Many people today, they are dying. It's not because they don't know how to pray. It's not because they don't know how to fast. It's not because they don't know how to give. You can be a good giver. You can be a good praiser. You can be an apostle like today I'm preaching. But I'm still being controlled in somebody's hand. The hand of a man is powerful upon my life, upon my ministry. Kuna vitu mkono wa Bwana, mkono wa mtu sio wa Mungu. Umesiti. Sasa tunakuwa tu katika maisha, bali tunapata kwamba kuna mkono bado unakubeba. Mkono wa Bwana usipokubeba, kuna mtu amekubeba. Sasa na unashindwa, nitajichomoa aje kwa mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anisomee kitabu cha Waamuzi chapter number 6 from verse 1 to 6. Hallelujah. Father, thank you as we read this word. Your word is the power. In Jesus' name we pray. Amen. Waamuzi, Judges chapter number 6. Deliverance from the hands of a man. Who is hunting you? Who is following you? Who is pursuing you? And why are they pursuing you? What do you have? Amen. Is it a covenant you made with them? Is it there is something? The book of Judges, somebody to read. Amen. These are the nation that God amechagua. Lakini the hand of their enemy is on their neck. These are people, the royal nation. Unaona hata hiyo Gaza ni yao. So unaona inatajwa, ilikuwa ni yao. Hata saa hizi wakipigana, si ati hawajui penye mapu iko. They know it is theirs. Gaza hiyo ilikuwa yao, ni kunyang'anywa walikuwa wamenyang'anywa. Ndio unaona vita ya Gaza. Hiyo Gaza ni yao, wanapiganaga ukweli. So umesikia vile Biblia imesema? But the hand of the enemy was upon the generation and the nation that was so called by God himself.
The hand of the enemy is upon on their neck because of the one mistake. Walifanya makosa mbele za Bwana. And now they did not repent. There are some things you just need to repent by your God. Not to wait anybody to tell you, go in, tafuta, enda mbele za Bwana, sema Bwana. No, you just go on your knees and then you say, God, forgive me. There comes a time God wants to see your tears. There comes a time God wants to see. Anataka kuona machozi yako ukimulilia Mungu. Ndio uondoke na ile mkono wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema mkono wa mwanadamu wa hawa wa Midiani ulikuwa mzito sana juu ya Israeli. Na walikuwa wanakuja wanangoja. They were waiting when the time they were planting and they were almost to harvest. Shida hazikuji kwako wakati hauna pesa, inangoja wakati pesa inaingia na shida inaingia. Wakati uko na amani ndio wakati the problem ina strike. Hawa ndio Wamidiani, they will not come at the time you have nothing. When you don't have money, there is no problem. But the moment you get money, the enemies arise and they come up against you. They come up against you. They want to finish you. The time that there are people here, the time hawakuwa na pesa, walikuwa wanaomba mpaka wanalilia, hata wanalala makanisa. Let me tell you, when the time came, they got the money. Now you cannot see anybody coming. Why? The Midianites. Wamidiani wamekuja. They will come during the harvest time. Say, my father, my father. Raise your hand and say, my father, my father. In the name of Jesus, every spirit of Midianites, somebody pray, somebody pray. Every spirit of Midianites, every spirit of Midianites, Midianites during my harvest time, that they want to kill me, that they want to finish my finances. Spirit of Midianites, spirit of Midianites, in the mighty name of Jesus, be broken now. I lose this spirit in Jesus' name. Pigia Yesu makofi mazuri. Sometimes you need to be violent on these spirits. Unakataa, unasema Midian, because the Bible says they were coming during the harvest time. Chema, they never came during when they were empty. Walikuwa wakati hawakuwa na kitu hawakuwahi kuja. Wakati uko na pesa ndio mwanaume anakukujia na ndio anakukula pesa yako yote. Na wakati ulikuwa unang'ang'ana hauna, unatafuta Mungu pekee, huwezi ona huyo mtu. Hata ajui ulikuwa unakula aje, ajui ulikuwa, lakini the moment unapata pesa, then the wrong guy comes, the wrong woman comes. When the things are okay, the Midianites, the hand of the Midianites was heavy upon the children of Israel during the harvest. When you get the money, that's how things zinatoka nyumbani. Oh, hii imetendeka, hii imefanyika. It's like now you become, wewe ndio sasa nira ya kubeba shida zote. Praise the living God. The hand of a man. And when they were coming, the Bible says they were like locusts. Walikuwa kama nzige, sema nzige. You know, a good thief should come in the house. Si ndio? Sema mwizi mzuri. Na aibe tu hata aibe. Wacha tuseme aibe TV. Lakini Midianites, mwizi anakuja, anachukua kila kitu. Sasa yenye habebi, anafanya nini? Huyo ni mwizi ama sio tutamuhitaji? Bible inasema walikuja na kuchukua kila kitu, hata ni nyungu sasa yenye ningepigia watoto lunch inavunjika. Walikuwa na destroy. Ukienda kama West Pokot, wale watu wameishi huko, those raiders wakati walikuwa wanatuvamia wakati wa wizi wa ng'ombe, mpaka wanachoma mpaka na nyumba. Wasichana wanatangulia mbele na magunia, wale wanachukua kuku, wanabeba unga, masufuria, wale wametangulia raiders mbele wa kupiga kutudisperse sisi, hawa nyuma Wasichana kama 500. 500 wamefunga ribbon ya red na hii ya red hapa matiti iko nje. Wanabeba unga, they carry everything. Sasa wale wanabaki nyuma ni kuja ni kuchoma hata mpaka na nyumba. Yaani you are flattened everything. Praise the living God. That one shows the hand of a man is upon you and is controlling you. So they could not do anything because the power, the hand of this man, and you know they were, hao walikuwa na Mungu. Mungu wako naye. Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, wanamuita Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe mpaka uko na Yesu, uko na Yesu hapa. Yesu akasema, the time you know the truth, the truth shall set you free. I want to tell you, you need to know your God. And the book of Daniel chapter number 11 verse 3 inasema, verse 12, 11, 12 inasema, and for those who knew their God, they will do exploits. Why are we not doing exploits? The hand of a man. Why you don't have a house today? The hand of a man. Why are you not married today? The hand of a man. Why today you do not come to church? The hand of a man. Why are you not doing this? A hand of man. I refuse, said my father, my father, any hand of a man upon my life. Piga mikono yako, sema mkono wa mwanadamu ulio juu ya maisha yangu, kila mkono wa mwanadamu ulio juu ya ndoa yangu, kila mkono wa mwanadamu juu ya watoto wangu, nakataa, nakataa hiyo mkono iondoke. Mkono wa magonjwa, mkono wa mapepo, mkono wa miungu, kila mkono wa mwanadamu ulionikalia mimi kwa jina la Yesu nakataa. Come out, wacha ivunjike. I command it now in the name of Jesus. Wacha ivunjike, haina uwezo juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Hand of man, destroy. You could be very far. Some of you here, because of the hand of man that controlled you, you went to the wrong spouse, you went to the wrong marriage, you got the wrong people, the wrong men. It is because somebody had controlled your destiny when you were still a young guy. And when somebody tells me today that today I dreamt that I was in school, I know. Look at the life of this person, then you will know. The wrong hand touched the life of this person. Say, I'm coming out. Hallelujah. They were destroying everything. They could not salvage anything. I can perceive in my house, in my mother's house, I'm the last one, number 11. And I was coming to see something that if the Lord could have not salvaged me, I could have just fallen in the trap of my brothers. These people, they went to school. And because many women came in the life of my mother, and you know, in other families we have polygamy, and it's obvious. So when my sisters were getting married, no one got a husband that was his own. You were just get to be second number that, and they were just comfortable. When you tell them, why can't I say, no. Because the hand of a man has controlled this family now. When you go somewhere, you must be a second wife or that. Na uende ufight. Sasa unasikiaga huko dada yako amepika bibi mdogo kwa bibi mkubwa, na hata amepika na huyo bwana amevunja. Sasa wamemshika, amefungwa kamba, amepelekwa wapi? Kwa polisi. Sasa hiyo ndio kitu tunasikiaga. So they will live by. You go there and you start now fighting for your territory. Hata mtu hawezi, nikamuuliza sasa, wewe umepata huyo hapa? Akasema nitawachafua. Sasa wewe umepata hawa watu. It is because the hand of man, it was controlling us. The hand of man was controlling us. Na wakasema hii familia hakuna mtu ataishi katika ndoa.
By their power. And because my grandmother was the second wife and she could fight the first wife without innocent. Hata huyo anakamua tu ng'ombe maziwa, anaenda na anachukua maziwa yake na anamwanza, anapiga huyo mpaka na anamnyang'anya maziwa. So hao hiyo damu sasa ikafuata. Nao hao wakienda mahali lazima uishi kwa fujo. Sema nakataa hiyo. Kuna mtu ananipata? So there are some situations in your life, it's not you, it is because somebody, the hand is somewhere, and this hand is very powerful. No matter where you go, no matter where you go, no matter where you go, that hand is just pursuing you. Hata uende unataka kupewa promotion kazini, hiyo mkono inakataa. Inasema huyu atakuanga hapa watu wampite. Am I talking to someone? Mtu anatoka nyuma anakupita. The people even you are like, this one hawezi kunishinda. The one now to defeat you because kuna mkono imefanya nini? Imekuandama. So Wamidiani wakawashinda Israeli si ati kwa sababu Wamidiani walikuwa werevu. Kuna nguvu ilikuwa imewasaidia. Na hawa walikuwa na Mungu, lakini hawa wanakuja kuwanyang'anya. Bible inasema wakajitengenezea mashimo. What is mashimo? Mashimo ni kitu ambacho hutaki mtu ajue. Kuna maisha tulipokuwa tunaanza kuishi, when you could ask us tunaishi wapi? Tulikuwa tunaishi kwa kijiji, lakini inabidi ujaribu kupitisha mtu katikati ya estate ndio utokezee nyuma ya kijiji hivi. Aone unapotelea kwa estate, but the truth of the matter, you live in the kijiji. Mkono wa Bwana, mkono wa mtu. Hello? Sio ni mashimo shosho. Sasa mtu kama hajui penye unaishi, hiyo ni shimo. Na si kupenda kwako. Sababu mkono wa mtu umekukamata, itabidi sasa uishi kwa hiyo. Kama nafanya kazi ya usoja, huwezi ambia mtu. Nasema mimi ndio nafanyanga airport, hata mimi ndio naandika watu. But the truth of the matter, watu wengi niliwauliza, na wewe uliolewa aje? Akasema huku mtu ulinidanganya unafanya airport, kumbe ni watchman. Hiyo ni kujichimbia shimo. Sasa inabidi achimbe shimo ajifiche kwa sababu Wamidiani wamefanya nini? Hey. Sasa ndoa kama hiyo, na huyu mtu akijua ukweli, unajua mnazaa watoto wa uongo. Na ndio unaona tunaambia wamama mdedicate watoto kwa sababu hii ni ndoa ya uongo. Mtoto anakuja sasa anakuwa muongo kuliko nyinyi wenyewe. Sababu nyinyi wenyewe ndio mlianzisha ndoa ya uongo. Hiyo ni mashimo. May the Lord help us in Jesus' name. Ukiolewa na mtu mzee watoto na alikudanganya na hajarepent, let me tell you, that's a seed you have planted. Sasa itakuwa opposite. Ndio unaona hata wanawake wengine sasa hivi wanadanganya wazee. Mimi naangalianga the foundation. Why huyu mwanaume mwenyewe alipanda hii mbegu. Akamwambia mimi nafanya airport. Badala angesema ukweli. Sasa huyu siku hizi sasa ndiye analia. Huyu mwanamke simwamini. Ananiambia ako jua kali na kumbe ako Soweto. Unaona? Kwa sababu already apandacho mtu. So lazima wanaume wenyewe wajilete na hawataki kuja kanisa. When you tell them come to church and repent, they don't want. Wanaonaga ni haki yao. Let me tell you, it's a seed. It's a seed. There is power in confession. Na kuna ingine utalipia. I was telling my sisters now watoto wamekuwa wakubwa. Now you need to do something. You need to break this yoke. I come there. This topic lazima iendelee. Bwana Yesu asifiwe. You need to break the yoke. Until you break the yoke. Na ndio unaona yoke yetu ni Yesu. Sema Yesu. Yesu akasema njooni kwangu mliolemewa na kusumbukana na nini? Maana nira yangu ni laini na mzigo ni. Sasa unahitaji nira ingine ya Yesu. Kwa sababu kuna mtu alikuvalisha nira. I'll come there baadaye. I will tell one I want you to understand. I have said, if you know the truth, the truth shall set you free. Only the enemy will don't want you to know the truth. You cannot do an exploit and Until you have discovered who you are in the eyes of God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii vitu inatukula hii leo kwa sababu ni ile hali tulikuwa. Sasa kama ni madada zangu, nyanya alikuwa anafanya fujo, na kwa huyo nyanya hata hakuwa na maneno. Yeye amekuja amemvuruga. Sasa hao wanapigana, unasikia yani unashangaa hii ni nini? Mpaka mwanaume anatoroka anamwacha kwa boma. Kwanza amtishia amwambie utatoka kwa hii boma, huyo mwanaume ndiye ataenda. Mpaka huyu mwenyewe siku yenye atajisikia aondoke sasa. Kwa hiari. Yaani huwezi kuwasukuma. Nyanya alikuwa anatisha babu mpaka. Mzee akienda kukunywa pombe akijua kama amechelewa, hata anaendaga akienda, itabidi muende mumtafute kwa sababu uoga. Na watu walikuwa wamezeeka. Threats. It is a heart. Praise the living God. Hallelujah. Inasema aje? Daniel chapter number 11 verse 32.
Biblia inasema ya kwamba Daniel chapter 11 32 inasema ya kwamba na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Amen. Watu ambao wanamjua Mungu wao watafanya milipuko na mambo makubwa yatawatendekea. Kwa nini mambo makubwa haitendekei? Kwa sababu kuna vitu vimeenda divert, kuna vitu haviko sawa. Kuna mtu amefunganishwa na shida. Walisema wewe hata ufanye kazi yako, pesa yako itakuwa tu inatoa watu jela, pesa yako itakuwa tu inafanya kesi, pesa yako itakuwa ya kulipa madeni, pesa yako itakuwa ni ya kwenda kwa hospitali. Maana kuna mtu aliondokea hiyo mzigo. Kuna watu mmenyang'anywa vitu hapa, si ati kwa sababu mnaona tu ni kawaida, no. Kuna mtu aliona hii masikini mimi sitakaa nayo, mimi naachia fulani. Let me tell you, when it comes into spiritual matters, hakunanga hapa ati huyu ni dada yangu na ndugu yangu na huyu ni mama yangu. In fact, Yesu anaambia mama yake, lilia roho yako, si ni kweli? Sasa wewe, I'm coming there. When it comes to spiritual matters, you must be very sensitive. Everybody, if you know those who know their God, you must know your God personally, on a personal level, so that you come out by yourself. Which means watu wengine wameachia watu wengine shida. There are some things you must come out in your family as you personally, on a personal level. Lord, today and my house. Joshua is saying, I and my house, I want to serve God. Maana uzima wa mtu haiko kwa vitu. Uzima wa mtu iko na Mungu. Sasa ukipata Mungu, kuna vitu atakupatia into place. You need to break that orange say, mine shall not be taken. My possession, my inheritance shall not be moved by anybody. Say, my Father, my Father, I refuse every spirit and every yoke that has taken what belongs to me. Put your hands together and refuse it in Jesus' name. Piga mikono yako, hiyo roho, vitu vyako vilivyochukuliwa na hata watu katika jamii yako, yale masomo, zile pesa, hiyo ndoto, in the name of Jesus. Holy Ghost. It's only somebody was in a position to pay you the school fees na akakataa tu. Akakataa kukulipia. And you heard he was like helping someone somewhere. He never gave you what belongs to you. He never divided. Huyu analilia Yesu. Yesu, Amechukua yangu. If somebody was in a position of taking you to school and he never took you to school, that person has taken what belongs to you. If somebody is in a position to help you and he never did, that person has taken what belongs to you. And that's what I'm saying. When the hand of a man is against you, is upon you, you need God. You need deliverance now. Unless God intervenes, you cannot come out of it. May the Lord redeem you in Jesus' name. So when we come to spiritual matters, hakuna kusemanga huyu tuko kanisani ati huyu ni dada yangu. Kila mtu ako na fight because dada yako ako na familia, ndugu yako ako na familia, kila mtu. Sasa ni kila mtu anapigana. When you are a mature person, Yesu anamwambia mama yake kwa msalaba, woman, tena alimuita woman, cry for your soul. Now when we come to church, hakunanga hapo church relatives. No. I'm coming to teach you there. Ndakuja kuwaonyesha the name of Jesus. I refuse every negativity, every spoken word in the name of Jesus. Every hand of a man that has been controlling me, that has been controlling my life, every hand of a man in the name of Jesus, every sickness, powers of darkness, every forces that have been controlling me, I refuse it in the name of Jesus. Rebuke that spirit, every spirit of a man, every spirit of a witch, every witch hunting spirit, powers of witchcraft, powers of sorceries controlling you, monitoring your life, powers of sorceries, powers of people, destiny killers, destiny destroyers. Lord, I refuse. Lord, I break their altar. Lord, I break the pots. Lord, I dismantle whatever was raised by the enemy to destroy my future in the name of Jesus. Negativity, you have no authority. I paralyze, I you down. Nakata kila madhabahu, kila pando la giza, pando za uchawi, pando la miungu, katika jina la Yesu. Chochote kiliinuliwa na waganga na wachawi kinitese kwa maisha, kila mikono zao walioshika ndoa, walioshika maisha, walioshika masomo, wanaonitafuta usiku wa manane, Baba wanitese kwa jina la Yesu. Baba nakataa, come out, come out, break it up, break it up, break it up, break it up, break it, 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 break it. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Some of you, you could not be where you are today. It is because somebody stole your destiny. We want to reverse that thing in Jesus. Say, my Father, my Father. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Say by voice, inua sauti, sema Bwana Yesu. Chochote kilichukuliwa na mwanadamu na kunitesa mimi kwa jina la Yesu, kama ni uchawi ya mitungi na hizo nyoka, ninaua. Die, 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 die. Rakatalakaterere, ibereketebosa, rabayanteketerebosa. In the name of Jesus, we reverse. Say, I reverse every negative word, every curses in the name of Jesus. Reverse every word, reverse. Warudishie maneno yao, kila laana waliotoa nguo